Halo, Mambo.
Bye. Hello. Poa.
Unaongea na Niffer.
Hi Niffer.
Haya.
Mimi ni Kusochi, naona umeshare hapo nani yangu.
Mm.
Yeah, mimi nahusika na masuala ya afya ya akili na Alpha Registered Foundation na niko Kariakoo tangu asubuhi. As we speak, nimekaa hapa, kama unaweza kupiga video call unaweza ukapiga. Nilikuja asubuhi kuleta maji mimi binafsi, nikakuta kuna changamoto ya maji, kulikuwa kuna uhitaji wa maziwa, kwa kuna uhitaji wa mask.
Mm.
Wakaniambia baada ya kufika huku, wakaniambia wanahitaji mask, wanahitaji maziwa, wanahitaji vitu vya sukari ya kuvaa, kwa sababu wengi wanachimbua vifusi hawajavaa chochote usoni kukava.
Mask. Mm. Mm.
So kwa sababu mimi nilikuja tu asubuhi, nilisikia moyo wangu nije kuleta maji mimi kama mimi, nikapata msukumo sasa wa kushare na watu kwenye WhatsApp, kwa sababu mimi nafanyaga masuala ya kijamii.
Mm.
Kwa nikashare on my WhatsApp, nikashare on my Instagram, na hata ukifuatilia kwenye Instagram page yangu nafanyaga mambo ya kijamii na nasaidia watu sana.
Mm. Mm.
Watu wakachanga hapa. Ukipiga video call utaniona niko kwenye, yani kwenye karibu na sehemu ya kifusi, lakini sehemu ambapo tunaweka mahitaji kama maji, soda tumekabidhi hapo. Na tangu asubuhi, tangu nianze kushare, maji yameongezeka, vinywaji vimeongezeka.
Mm. Mm.
It's not kama asubuhi.
Mm.
Mask ndo bado inahitajika kwa sababu tumeweza tu kununua boksi kama tano.
Mm.
Sisi kama sisi tumeleta boksi tano. Drinks tumeleta boksi kama zile zinahitaji katoni 50 na kitu.
Mm.
Na maji tulileta katoni kama 10 na kitu, lakini sasa hivi maji yamekuwa mengi, lakini tunaweza tukaongeza kwa sababu zoezi bado linaendelea na hawa watu huku wanafanya kazi kwenye jua na vumbi.
Okay.
And hata ukija hapa kuleta vitu you sign, unaweka namba na kila kitu. So huku wanayepokea hivi vitu wana details zangu na nimekaa hapa, wamenipa na kiti kabisa, nimekaa. So sio utapeli, you can call hata video call hapa sasa hivi ukaona.
Mm.
Au kama mtu anaweza akaleta physically.
Kwa
Sikuwa nataka kuweka namba yangu, niliweka tu vitu viletwe, watu wakawa wananiambia sasa wengine tuko mbali tunataka kuleta, basi weka namba. Ikabidi niweke lipa namba ya foundation ili mimi nipokee hela kwenye my personal number.
mm.
So hela yote inayoingia tunaenda tunanunua vitu tunaleta.
Kwa hiyo kinahitajika mask, maji, soda na maziwa.
Tangia asubuhi. Mehe, maji, soda, maji, maziwa, sisi tumeongeza na biskuti, yani vitu vya sukari sukari, na watu wanaweza kuleta chakula kulisha watu, kwa sababu huku sasa hivi watu hawana access ya kuingia yoyote tu akaingia.
Watu wanaruhusiwa kuja huko, sio kama pamefungwa.
Yani kuingia huku ndani kabisa ambapo sisi tumekaa, you should have an access, kwa sababu kumepigwa tepu kuanzia kule Big Bone, kumepigwa tepu.
Mm. Mm.
Kwa kama una mzigo, kwa sababu I think wana limit watu kuja kupiga picha, kuchukua mavideo. Kwa kama unaleta tu vitu, unaambia unaleta vitu unaingiza hivyo. Au kama sisi tuko ndani tunakusaidia kuingia, kwa sababu tangia asubuhi tupo huku wanatuona tayari, wamesha claim sura zetu like we have been here kuleta vitu. Kwa unaweza ukamwambia tu mtu huyo anaingiza vitu akaleta.
Ah, basi sawa, ngoja ni posti hapa nishauriane na followers wangu afu tuone tunafanya kitu gani, kama tunatuma hela au tunachagua point.
Yeah, so yoyote yani anayeweza kuleta physically anaweza kuleta, ila akishindwa access kule tunaweza kumsaidia kwenda kumpokea akaviingiza.
Mm. Haya, poa.
Ehe, alafu pia kingine, maji huku yameshakuwa yanapiga joto, yana masoda yanapiga joto.
Mm.
Tulikuwa tumekaa hapa tunafikiria kama tunaweza kuwatafutia hata majaba, sijui madumu, sijui mapipa na mabarafu tu tunawekea, kwa sababu sehemu ambayo sisi tunachimbwa ni jua kali.
Mm. Ah,
Sisi wenyewe tumezunguka Kariakoo, maduka leo yamefungwa mengi, tumeona jua tu, sisi tunazunguka kutafuta vitu tumepata shida. So imagine wale wanaochimba kifusi.
kwa hiyo madiaba, madumu, barafu.
Ehe, kama mtu anaweza kuleta majaba na mabarafu walete ili tuweze kupoza hizi drinks.
Mm. Haya, poa, ngoja.
Ukipiga video call kama I send you picture, utaona vitu vinapigwa na jua.
Haya, ngoja ngoja.
Ehe, na vyakula kama kuna mtu Katara anataka kuleta vyakula wanaweza wakaleta, though wasije malundo ya watu, kwa sababu kuna tepu zimepigwa. I think wana avoid msongamano huku ndani na uchukuaji picha na video kwa leo.
Mm. Haya, sawa, ngoja. Mm. Jamani, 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 siamini nachokiona, siamini nachokiona. Yaani mpaka imebidi nirekodi simu, maana ni miamala tu inaingia, watu tu wanachangia. Wenyewe Watanzania wana roho nzuri jamani, Watanzania wana mioyo.
Jamani, ni ndani ya hapo tumeanza hizo miamala kuanzia saa 10:01 mpaka saa 10:03 tumefikisha 4,500,000 ndani ya dakika 4, 4,500,000, na bado huku message bado zinaendelea kuingia. Jamani, Mungu awalipe, Mungu awaongezee. Jamani, hili zoezi kama ningempa mtu mwingine wallahi angeingia tamaa. Sijui, yani mwenyewe nimekaa naangalia simu najiuliza hivi ni kitu gani hiki kinachoendelea, ni kitu gani hiki kinatokea? Jamani, saa 11:30 tunanunua vitu vinaenda Kariakoo kwa wale watu wanaosaidia watu, maji, maziwa, vitu vya sukari ili wapate nguvu, mask, kila kitu, mabarafu, diaba, kila kitu tunanunua. Mungu awabariki sana jamani, nawashukuru sana. Nyie ni watu jamani, mna mioyo.
Jamani, 17 62 17 62 35 35 84 17 62 35 84. Hiyo nini? Tigo Pesa lipa namba Niffer Outfit Store. Haya, hii namba ya Voda nimeshaipunguza. Haya jamani, kwa wale ambao walikuwa wanataka kulipa ile namba ya Voda ilikuwa imejaa kabisa, imebidi nipunguze. Sawa, nimepunguza, lakini baada ya kupunguza, kwa hiyo bado tena tuna nafasi ya kupokea milioni 5 nyingine kwenye hii namba ya Voda. Kwa hiyo kwa ambaye anaweza kulipia kwa Voda, naomba lipia kwa Voda. Kwa ambaye anaweza kulipia kwenye Tigo Pesa lipa namba, naomba lipia kwenye Tigo Pesa namba ya kawaida. Hii ni M-Pesa ya kawaida. Tigo Pesa ndio hii simu ambayo niko nayo live, kwa nashindwa kuingia kuangalia, lakini hela zinaingia. Wakati na post ile lipa namba kulikuwa na 0, sasa hivi kuna 893,000. Huku kwenye hii namba nilitoa ikabaki 4,900,000. Sasa hivi ipo 5,698,000. Kwa hiyo imeshaongezeka kama shingapi? Kama 900,000 hivi. Kwa hiyo jamani, naomba tuendelee kuchangia, naomba tuendelee kuchangia, naomba tuendelee kuchangia, naomba tuendelee kuchangia. Ukishatuma nani, ukishalipia hela yako kwenye nini, ukishalipia hela yako jamani, mnaona jamani, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah. Ukishalipia jamani, hapa naomba mposti hapa kwenye comment posti muamala wako, posti muamala, tagi muamala wako jamani. Lipa namba ndio hii nimeiandika hapa chini. Kitu kingine naomba tujue kabisa tunanunua vile vitu vinaenda kule ni vitu vingapi. Wale mamachinga waliosaidia kuokoa wale watu, na tamani na wao pia wangepata chochote kitu jamani. Wale watu waliowavuta watu mle ndani wangepata chochote kitu, wasiondoke tu hivi hivi bure bure. Tuwasaidie na wao angalau wapate kidogo. Tigo Pesa ya kawaida hamna, ipo hiyo lipa namba. Lipa namba na hii namba ya Voda. Hii namba ya Voda mpaka sasa hivi hii hawa Voda hela zikiingia nyingi wanajichanganya kuleta salio. Hapa inaonyesha milioni 5 tena na 700,000. Ilikuwa 4,900,000. Milioni 5 nimeshatoa ya kwanza. Wameshaenda kununua vitu milioni 5 ya kwanza. Kuna mtu ametuma 200,000, asante sana. Kuna mtu ametuma 3,000, asante sana. Kuna mtu ametuma 2,000, asante sana jamani, tunawashukuru wote. Saidi Ali, wote hao wametuma jamani, tunawashukuru sana. Victoria, asanteni sana, tunaona hela zenu jamani. Yohana Musa, asante sana, Mungu akubariki. Darini Rajabu, Mungu akubariki. Hela zinaingia jamani, 2,000 2,000, 1,000 zinaingia. Rose Pasco 5,000, tunashukuru sana. Tena nyie mnaotoa hela ndogo tunajua kabisa ni kwamba vile mngekuwa navyo vikubwa mngetoa zaidi, ila kwa sababu ndio hicho ulichojaliwa unaamua kutoa na wenzako wapate. Tunawashukuru sana sana sana, Mungu awabariki. Janeti Rams ametoa 9,000, Mungu akubariki sana jamani. 9,000 hapo unakatwa ni karibia angapi? Una maji karibia 12, chupa 12 za maji. Ni watu watatu hao wamewasaidia kuweza kupata maji ya kunywa. Hata wale wanaotoka kule bado wataenda hospitali. Tutatengeneza utaratibu tuone tunaenda kuwaona pia hospitali au tunawapa tu kwanza hawa. Niko tayari kutoka Dodoma, niwache wadogo zangu wanasimamia duka, nije kwenye hili zoezi. Yani niko tayari jamani. Tumefika 5,900,000. Tumefika milioni 5 tena na 900,000. Yaani hapo jumla kwenye hii ni kama tumefika milioni 11, milioni 11 kama na 800,000 hivi. Kwa sababu tumeshapunguza milioni 5. Tumefika milioni 5 na 900,000 jamani. Milioni 5 na 900,000 jamani. Milioni 5 na 900,000. Natamani hata wafiwa wangepata rambirambi hata kama ni 500,000 500. Hela itakubali, itatosha. Neema, asante sana jamani. Dines Ngaiza, asante sana. Hata kama una 2,000 toa, ila kama una uwezo wa kutoa hata laki toa, unaweza kutoa 200,000 toa.
Sadaka ya shukrani labda ulikuwa nayo, unataka kumshukuru Mungu juu ya kitu chochote, unaweza ukatoa sasa hivi, unamwambia Mwenyezi Mungu asante na kushukuru kwa kila kitu na kushukuru, lakini kupitia hii sadaka yangu ya shukrani naomba nitoe kwa hawa watu waliopata matatizo. Na msiache kuombea sadaka zenu jamani. Usitoe tu sadaka kama unampa tu mtu hela, hapana. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, semea hela yako.